Nafikiri kuna funzo kubwa na watu wa football tumelipata. Siku zote nasema kuna muda lazima tuamini vya kwetu. Juma Ramadhani Mgunda leo anakuja ku appreciate kile ambacho alichukua nacho. Anakuja ku prove wrong wa Tanzania, kuona namna ambavyo makocha wazao wana uwezo nini mkubwa. Niliwahi kuzungumza kabla ya mechi kwamba Juma Ramadhani Mgunda, laiti wana Simba sisi mashabiki tungekosa kupeleka pressure kubwa kwa viongozi, tungebaki naye. Mimi naamini saizi Simba ingekuwa hatua kubwa sana. Klabu bingwa barani Afrika, pia NBC League. Lakini kuteleza si kuanguka. Tunapongeza viongozi wetu, wameona umuhimu wa Juma Ramadhani Mgunda, amerejea mechi 4, pointi 10, hongera yake.
Ni kama mmerahisisha jambo hivi kwa anayeongoza nafasi ya kwanza.
Mimi nafikiri ligi marathon. Na siku zote watu wanaona ajabu mpaka hivi sasa, kwa mujibu wa taratibu za sheria za kanuni ya ligi, bingwa bado hajafanyaje? Hajapatikana. Bado tunakimbizana kwenye ubingwa, tunakimbizana kwenye nafasi za juu, na ndio maana spirit ya wachezaji ilikuwa kubwa mno. Leo Watanzania wameona namna ambavyo vijana wa Kitanzania ukiwatumia vizuri wana uwezo wa kutumika. Hongera sana Ramadhani Mgunda, amefanya kazi kubwa pamoja na Suleiman Matola. Mmeona waandishi, mmeenjoy football. Mpira umetembea kutembea waandishi. Tumpongeze sana Juma Ramadhani Mgunda.
Unaamini bado Simba ni ana nafasi ya kugombania ubingwa?
Ipi rai yako kwa mashabiki?
Nimesema ligi bado haijaisha na ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Hakuna kanuni yote mpaka hivi sasa inatambua bingwa. Bado tuko kwenye marathon, si ndio? Pale bingwa ambapo atakapopatikana basi tutampongeza. Lakini niseme hadithi moja ndogo tu. Yawezekana bingwa katika nchi mwaka huu akapatikana kwa staili ya mchongo.
Kwa maana ipi?
Chongo tena?
Kwa maana ipi?
Kuna kadi nyekundu zinatoka Alhamisi, Ijumaa zinafutwa. Nyinyi hamjui? Hamjui waandishi? Kuna kadi nyekundu zinafutwa Jumatatu, kadi Jumatano inafutwa. Hamjui waandishi?
Mwamuzi alikosea bahati mbaya.
Mwamuzi alikosea.
Kama mwamuzi alikosea, mwisho wa siku nani aliyefaidika?
Hata hapo tumemsikia Zaka naye anasema anamlaumu mwamuzi.
Nasema hivi, nani aliyefaidika baada ya ukosefu wa mwalimu na mwamuzi? Na ndio maana tuchukue nafasi hii kwanza tuipongeze bodi ya ligi, lakini pia tuipongeze kamati ya masaa 72, lakini pia tufike mahala tuambie kamati ya waamuzi. Watu wanapambana kuhakikisha soka ya Tanzania inafanyaje? Inachezeka. Leo alichokifanya Ndalajiga amefanya kitu cha ajabu sana kwenye mpira huu. Nafikiri kila mmoja ameona dhamira Ndalajiga aliyekuja nayo, lakini Mungu sio dhamira ambayo aliyofanyaje, aloipanga. Mimi lazima niseme tu, sina sababu ya kuficha. Ndalajiga hakutendea haki nani? Simba Sports.
Na wao pia Azam wanamlaumu mwamuzi.
Sasa mpira analalamika, anasema Azam refa goli la Idinado, goli la
Kwa lipi? Azam analalamika kwa lipi?
Wanasema goli lilikuwa la kwao.
Idinado.
Goli lilikuwa
La kwao la nani?
La kwa la Idinado.
basi 3-1.
Goli la Duchu pia ni offside.
Basi 1-2-2.
Rai yako kwa mashabiki wa Simba kwenye michezo inayofuata?
Rai yako,
Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba, hii Simba ndio timu yetu. Hatuna sababu ya kuisusa, hatuna sababu ya kufanyaje, ya kuibeza. Tuendelee kujitokeza, tuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza nini? Ligi.
maoni yako kwenye mbio za mfungaji bora?
No comment.
Lakini unaona Feisal ana nafasi kubwa kuwa mfungaji bora.
Mimi akiwa Feisal nitampongeza kwa sababu siku zote mimi nathamini wazawa. Bado wanapambana katika nini? Kimbilia kiatu. Lakini mwisho wa siku dua zangu na sala nazipeleka kwa Feisal. Na jana niliongea na baadhi ya waandishi nikasema namwombea sana Feisal ya mfungaji bora. Lakini katika mechi ya Simba zifanyeje? Na kufunga.
Ndio maana kosa penalty.
Unahisi kutokuwepo kwa Dube kumewarahisishia nini mchezo leo?
Hapana. Mimi naamini Dube ni mchezaji mmoja. Azam ina wachezaji zaidi ya 11 ukimtoa Dube, si ndio? Kitu ambacho sisi kilichotupa ushindi leo, mipango madhubuti ya mwalimu wetu Juma Ramadhani Mgunda.
Dube amekuwa akionekana anawasumbua sana mara kwa mara mnapokutana naye.
Mimi nafikiri hizo ni fikra tu. Lakini naamini kwamba Dube ni mchezaji kama mchezaji wengine. Sisi leo tumekuja kupambana, hatujakuja kupambana na Dube. Tumekuja kupambana na nini? Na Azam Football Club. Pongezi sana, hongera sana kwa wachezaji wa Simba, tumepata point 3.
Rasmi Simba Champions League.
Kisugu, zungumzia wachezaji wazawa wadogo kina Edwin Balua, kina Ladack Chasambi, kile ambacho wanakionyesha baada ya kupewa nafasi.
Mimi naamini kwamba tuna vijana wazuri Tanzania. Tufike mahala tuwaamini sana. Leo mimi nafikiri kila mmoja ameona namna ambavyo vijana wa Simba performance ambao wanafanyaje? Wanaocheza wachezaji wazawa. Na sio leo tu. Tulikwenda wote kule Namungo, watu mliona namna ambavyo Barua alivyokuwa anafanya kazi kubwa. Tumekwenda Chamazi amefanya kazi kubwa. Tumekutana na Azam amefanya kazi kubwa. Ni waombe tu walimu. Mimi naamini ifike mahala tuwaamini wachezaji wazawa, naamini wana uwezo nini? Wana uwezo kubwa.
Rasmi Simba kapata nafasi ya kucheza Champions.